Kuelekea kwenye mchezo wa shirikisho barani Afrika kwenye hatua ya nusu fainali inayokutanisha Marumo Gallants dhidi ya Young Africans, mchezo utaochezwa leo majira ya saa 1 kamili za usiku kule nchini Afrika ya Kusini. Sasa mtumishi Mashimo ambaye aliwahi kutoka na akasema kwamba Yanga itafungwa dhidi ya Rivers United kule nchini Nigeria na ikatokea hivyo, Yanga wakashinda wakafungwa. Ameibuka tena na kusema kwamba Yanga leo ni tarehe 17 ambayo haigawanyiki. Kwa hiyo kama Yanga watashindwa kumpa milioni 2, basi Yanga watafungwa huu mchezo na kutolewa kwenye mashindano. Anasema mtumishi Mashimo ameoteshwa kuona Yanga ikitolewa kwenye mashindano, lakini yeye ana uwezo wa kubadilisha hayo matokeo na kuyageuza ikawa faida kwa Yanga. Wakati Yanga anacheza mchezo dhidi ya Marumo Gallants hapa Benjamin Mkapa, tuliona alikuja alienda klabuni kukutana na wanachama na kupiga na story na kuiombea Yanga. Sasa ameibuka hapa na kusema kwamba kama Yanga watashindwa kumpa milioni 2 za Kitanzania, basi Yanga itapoteza mchezo wao dhidi ya Marumo ambao utachezwa leo. Moja kigezo chake anasema leo ni tarehe 17, ni tarehe ambayo haigawanyiki, kwa hiyo ni tarehe ambayo haijakaa vizuri kwa Young Africans, lakini kama Yanga wataamua kumpa hela anaweza akabadilisha mipango yote na Yanga kuibuka ushindi. Huo ni utabiri wa mtumishi Mashimo ambaye alitrendi hapa katikati. Kuna nyakati aliomba Haji Manara pamoja na Ally Kamwe waweze kumpa sadaka kwa kile ambacho yeye anaona anachokisema kiko sawa kwa upande wake. Mtumishi Mashimo amekuwa akisema vitu vingi sana kuhusiana na mpira wetu, lakini pia amewahi kusema kwamba Simba atafungwa dhidi ya Wydad, na kweli ikatokea Simba akapoteza dhidi ya Wydad. Kwa hiyo ameibuka tena na kusema kwamba kama Yanga hawajampa hela mpaka muda wa mechi hiyo milioni 2, Yanga watapoteza mchezo huo, lakini kama Yanga watataka kushinda na kuendelea mbele wanahitaji kumpa hicho kiasi cha milioni 2 ili awafanyie mpango Yanga washinde. Mpango gani? Anafahamu yeye mwenyewe, kama anavyomfahamu Mashimo, anasema huwa mara nyingi anaoteshwa. Kwa hiyo huenda ameoteshwa kuona Yanga inafungwa, ila akipewa sadaka Yanga itashinda. Wa Young Africans watashuka dimbani leo pale South Africa kwa ajili ya kuvaana dhidi ya Marumo Gallants, mchezo ambao unaenda kutoa majibu sahihi kuelekea kwenye hatua ya fainali. Huu ni mkondo wa pili. Mkondo wa kwanza ukiwa umemalizika kwa Yanga kushinda goli 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mkondo wa pili ndio huo hapo unaenda kufanyika sasa hivi, Young Africans dhidi ya Marumo Gallants pale Afrika ya Kusini. Ili Yanga aweze kutoka katika mchezo kutolewa kwenye mashindano, anatakiwa apoteze magoli 3-0 ili aweze kutolewa kwenye mashindano, lakini kama atafunga goli moja atakuwa ameendelea na hatua inayofuata nusu finali, lakini kama ataenda 2-2 itaamuru kwenda kwenye mikwaju ya penalti. Lakini kwa kikosi cha Yanga, kwa namna Yanga wanavyocheza wakiwa ugenini, wamekuwa wakicheza vizuri sana. Tumeona Yanga akicheza dhidi ya Real Bamako, dhidi ya TP Mazembe, dhidi ya US Monastir, dhidi ya Club Africain, tumeona akicheza dhidi ya Rivers United. Kwa hiyo watu wengi wanaamini Yanga anaweza akashinda mchezo huu kwa sababu ya namna ambavyo alivyocheza kwenye michezo mingine ya ugenini. Lakini Marumo Gallants ni timu ambayo haijapoteza mchezo wowote pale katika ardhi yao katika hatua kwenye mashindano haya. Marumo ni moja ya timu ambayo inaonekana timu ngumu na haijapoteza mchezo wowote mpaka sasa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo Young Africans wanatakiwa kwenda na tahadhari kubwa sana ili kuhakikisha kwamba wanatunza kile walichokipata na kuweza kusonga mbele kwenye hatua ya fainali. Mchezo mwingine utaochezwa ni kati ya US Alger dhidi ya ASEC Mimosas. Mchezo wa kwanza ukienda sare ya bila bila uliochezwa kule Ivory Coast, ASEC akiwa nyumbani, lakini leo ASEC akiwa kule nchini Algeria atakaribishwa na USM Alger ambao ndio timu pekee kutoka Algeria inayoshiriki mashindano ya CAF mpaka sasa, wengine wote wakiwa tayari wamesha aga mashindano. Kwa hiyo Yanga kama atafanikiwa kupita atasikilizia mshindi baina ya US Alger pamoja na ASEC Mimosas. So mtumishi Mashimo, tusubiri tuone utabiri wake utaenda vile ambavyo yeye anaamini, ama Yanga watampelekea ruzuku kama yeye mwenyewe anavyosema, ama sadaka, ili kuweza kuhakikisha kwamba Yanga wanashinda mchezo huu muhimu kweli kweli. Tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea kwa mtumishi Mashimo ambaye ameshawachimbia mikwala Yanga kuambia kwamba wapeleke sadaka, vinginevyo kinaweza kikawakuta kitu kibaya ama kitu kizito kweli kweli. Tusubiri tuone Young Africans na mchezo wake dhidi ya Marumo Gallants, mchezo mkubwa, mchezo wenye historia kubwa kwao na kwenye soka la Tanzania.